Tribal cards in this country. Let me ask you, this huyu ni mheshimiwa wa huko Western. Alipigwa vita just because he has been saying that broad-based government ni mbaya. Just because he has been saying maybe at Raila ni conman. Akapigwa hiyo vita. I want you to read this. That the best way to take Kasongo home asubuhi, kwa sababu ataenda. Na sasa the best way kumpeleka hata bila kujibizana is to reignite the Gen Z movement. And the Gen Z movement is about issues. Mupeleke Ruto ile kona ya kuongea about issues. That guy will not vie even 2027. He will just resign and go home. That is a fact. I'm telling you, Ruto is trying so hard to revive the tribal wars in this country. I told you before even AUC happened that the person who wanted Raila aanguke was Ruto, akuja amsaidie kuanza vitu zinaitwa tribal wars and tribal cards in this country. Let me ask you, this huyu ni mheshimiwa wa huko Western. Alipigwa vita just because he has been saying that broad-based government ni mbaya. Just because he has been saying maybe at Raila ni conman. Akapigwa hiyo vita yote, damu imejaa kwa mapua. Let me ask you, if the Luhyas guys walikuwa kwa hiyo kiwanja, hiyo side Salasya alikuwa, unafikiri ni bloodshed gani ingemwaga hiyo kiwanja wakitetea mtu wao? Because this is the game these people want us to take Kenyans. Watu wakae kwa makabila zao, kwa makabila zao, kwa makabila zao. And we will not allow that. Because Ruto want chaos in 2027, aone kama bado atapenya. Including even Rigathi himself, not even the Luhyas and the Luos fights. Rigathi himself in Nyeri could not even talk. Nyeri kwa nyumbani, hangeongea. Kulikuwa kumejaa goons being paid by the regime. Goons wanalipwa na serikali. So that even Rigathi cannot talk akiwa Nyeri. Because that's where Ruto wants this country to gravitate towards 2027. I told you, my friends, we made a mistake as a country to allow Ruto to be the president of this country. Mtakuwa umepoteza miaka 5, hakuna development, pesa zote zimeibiwa, and at long last, Wakenya msipojichunga, my friend, mtaenda kwa chaos 2027. That's why I'm telling Kenyans, no matter how you feel anger, you feel agitated, that your MP amepigwa, my friend, let us not go that road. That's the road they want us to go, and we will not go it. Wapende wasipende, tutatoa Ruto wakiona kwa macho. We will take that man home. Because right now hakuna Mkenya mwenye hana akili na haoni that we have the wrong leadership in this country. Ati watu wanaamka, huyu mheshimiwa fulani amepigwa kwa sababu amesema this thing is bad. Oh, even a person cannot talk in his home area. Goons wamejaa hapo kwa mlango because he's saying this government is not delivering. No, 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 no. We cannot go that road. We cannot go that. I know before 2027, Ruto will have bought all the tribal kingpins of regions, all the people he think have influence of certain regions. Atakuwa amenunua wote because there is a lot of money in this regime. Mtu mwenye anaenda kanisa anatoa 120 million ya mchango, he will have bought all of them. But guys, let us remain united on issues. Huyu jamaa tutapeleka nyumbani. We will not go back to tribal things. We will not. Hata naambia Waluhya, hizo vitu mnasema oh Jaluo, achane nazo. My friend, we know what is going on. We know what is going on. And wapende wasipende, huyo Ruto wana defend, tutampeleka nyumbani.
Leo imekuwa siku ya Ruto must go kila mahali. Safari Rally, Nyayo Stadium, Ruto must go. Lakini kitu imenisinya sana ni hii ya Peter Salasya. Peter Salasya karibu auawe na hawa watu ambao wanaitanaga mashemeji. Mashemeji wa ujiga, hata sijui ni mashemeji wa nini. Na hii yote ni kwa sababu ya Waluhya. Waluhya decided to rent their mind to a very retarded mzee, a very tired man, ambaye sasa ndio huwa anawafikiria. Mkapatia jamii ingine akili zenu. Sasa ndio maana viongozi wenu wanauawa na hiyo jamii, mkiangalia, mkiona tu vyenye wanafanywa. Juzi Kimani Ichung'wah anatusi kiongozi wenu hapo, mkiangalia mbele ya macho yenu. It is time for Luhya community to stand up. Rise up. Can you wake up from that sleep that you are sleeping? Akili yenu haiwezi kuwa imebebwa na Wajaluo kila mahali, jamani. You have to wake up, bwana. Ai.